Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Moja. Tuliteleza teleza, ni kawaida kwa timu kubwa kama Simba, hata Manchester, Manchester City, Liverpool.
Kutwa tarehe 26. Mungu ni mwema, mimi naamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tunashinda vizuri.
Maendeleo ya Simba ni mazuri, sio mabaya, ila kwa asiye na akili anaweza kajua maendeleo labda ni
Naam, mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote ambazo tunakusogezea kupitia Majanta Online TV. Ni ukurasa wetu wa YouTube huu ambao unafanya vizuri sana, lakini pia matukio mbalimbali tunayapata huko. Kama unavyotazama, niko na wanachama lakini pia pamoja na viongozi mbalimbali wa tawi hili la Simba Sports Club Lisaboni, kama vile ambavyo maandishi unayaona hapa. Lakini kitu kikubwa ni kuweza kuzungumza nao kuhusiana na maendeleo ya timu yao, lakini pia namna ambavyo timu yao inafanya vizuri, lakini pia namna ambavyo matokeo wanavyoyapata katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia kuelekea katika mchezo wao mbele ya Kino Boys KMC, mchezo utakaochezwa katika dimba la CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Mimi ni wasalimu tu kwa ile kauli mbiu yao ambayo wanasema Simba nguvu moja, Simba nguvu moja. Yani, na mwenyekiti hapa, lakini pia moja kati ya mwanachama na kiongozi mwingine niko naye hapa ambaye atakuja kujitambulisha yeye mwenyewe baadaye kwa nafasi yake. Kubwa zaidi tunazungumzia mwendelezo wa timu Simba Sports Club, na hivi sasa tukitazama pia kuelekea katika mchezo wao ujao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao unaenda kupigwa kule CCM Kirumba Mwanza, na tutakuja kuzungumza mengi zaidi. Tunafahamu pia Simba walikuwa na mchezo wao wa mwisho mbele ya Kagera Sugar na mchezo uliomalizika kwa sare ya 1-1. Leo nipo kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wanachama lakini pia viongozi wa tawi hili la Simba Sports Club kwa upande wa Lisaboni, Songea, Ruvuma, Tanzania. Mwenyekiti, habari za mchana huu na karibu sana Majanta Online TV.
Asante, nashukuru sana ndugu mwandishi.
Ya kikubwa tu, tuanzie hapo kwanza tukufahamu kwa majina lakini pia karibu sana.
Asante, majina yangu ni Bakari Abedi Flamsi, ni mwenyekiti wa Simba tawi la Lisaboni.
Ya kikubwa zaidi tunaangazia mwendelezo wa timu yako. Juzi mmetoka kutoa sare na Kagera Sugar. Hiyo kama nyinyi mashabiki, lakini pia ni kama kiongozi, mmeipokeaje? Lakini pia ni namna gani na waumiza hayo matokeo?
Kiukweli kutoa sare au kufungwa kwa timu kubwa kama Simba huwa inaumiza mashabiki, lakini kwa mtu wa mpira akifuatilia mara nyingi sana matokeo ya Kagera iza kufungwa au kutoa sare au kushinda, lakini ubingwa huwa tunapata, hata tukitoa sare, hata tukifungwa, lakini ubingwa huwa tunapataga. Kwa hiyo matokeo hayajatuumiza sana, kwa sababu wale walikuwa wametupania, na kama unaona kuna baadhi ya wachezaji wetu waliumia sana mpaka wengine wakumaliza mchezo. Kwa hiyo matokeo ya sare yalituumiza katika hali tu ya kawaida kwamba sisi tunaamini tutapata pointi 3, lakini tukakosa pointi 3, tumepata pointi 1, sio mbaya, tutajipanga kwa mechi inayofuata.
Ya, nikijaribu kuangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara hapa ni takriban pointi au alama kama 6 hivi tayari mmeshaweza kupishana na wapinzani wenu ambao ni Young Africans, na mnaelekea katika mchezo wenu mbele ya Kino Boys na hao ni KMC. Sasa pengine unadhani kwenye mchezo huo katika uwanja wa CCM Kirumba matokeo yatakuwa mazuri kwa upande wenu?
Bila shaka matokeo yatakuwa mazuri kwa sababu tumetoka kutoa sare ya 1-1. Kwa hiyo mechi inayokuja tutajipanga vizuri, tutapata ushindi na kwa sababu tunaelekea kwenye mbio za ubingwa lazima tupambane, wachezaji watapambana, viongozi watapambana na hakika tutapata ushindi ili mwisho wa msimu tutakuja kukaa juu pale mbele.
Ya mbio kuelekea kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara hadi sasa hivi, na ukizingatia mnaelekea katika mchezo wa 18 sasa, pengine nafasi yenu kama Simba mnaitazamaje?
Sisi nafasi yetu itabaki kuwa namba 1, mwisho wa msimu tutakuwa namba 1. Tuliteleza teleza, ni kawaida kwa timu kubwa kama Simba, hata Manchester, Manchester City, Liverpool wanakuja katika msimu wa Wa ligi lazima utatoa sare, lazima utafungwa, lazima utashinda. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yamepita. Tuna mechi inayokuja na KMC tutashinda, na tukishashinda mechi hiyo tunacheza mechi tarehe 30 nadhani. Tukishashinda hapo tutaenda Mapinduzi, tukirudi hapo na usajili ambao tutakuwa tumeongeza wachezaji, basi tutachukua ubingwa bila shaka. Hilo ndugu mwandishi, ondoa shaka, ubingwa tutapata.
Sawa. E bana, ni mwenyekiti huyu wa tawi la Simba Lisabon, nikiendelea pia kuzungumza naye. Sawa, pengine tutazame sasa, mnaenda kucheza na KMC ambao wametoka kupata ushindi katika mchezo wao wa mwisho mbele ya Polisi Tanzania goli 2-0. Mnaingia katika mchezo mkimkosa huduma ya Jenerali Moses Phiri. Hii haiwatii hofu kama mashabiki wa Simba?
Kwa sababu ni mchezaji ambaye amesajiliwa kuitumikia Simba, ni mchezaji muhimu sana kwa Simba. Kukosekana kwake kutakuwa pengo, lakini mwalimu Mgunda atakaa na wachezaji waliokuwepo wengine, sababu Simba amesajili wachezaji wengi. Kwa hiyo kukosekana kwa mmoja, basi kuna watu wengine watachukua nafasi yake pale, pengo halitaonekana kuwa kubwa sana, litakuwepo lakini haitakuwa kubwa, na inshallah tutashinda mechi hiyo.
Sawa, mimi nikushukuru na niseme kila la heri.
Asante sana, nashukuru sana. Karibuni sana Lisaboni. Karibuni sana Simba tawi la Lisaboni.
Asante sana. Ni mwenyekiti wa tawi la Simba Lisabon ambako nimetoka kuzungumza naye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.